Ukarimu wake huu ulionekana pale siku alipokuja mama mtu mzima na chupa yake ya asali, ana mwanawe anaumwa, akamwambia mwanangu anaumwa, ishtaha jur'atan min al-asal, lakini ametamani asali, na yeye alikuwa anauza katika kuuza asali Laith ibn Sa'd. Akamwambia nataka nitilie kidogo asali nikampe mwanangu. Akamwambia hebu niondoke, ondoka ondoka. Watu wakashangaa, hatukuzoea ukarimu wa Laith ibn Sa'd hivi, mbona anamuondosha mtu anataka asali kidogo tu. Alivyoondoka yule mama akamtuma mfanyikazi wake, akamwambia angalia location ya nyumba yake alafu uje. Kaenda nyuma yake katizama, anakaa pahala fulani, akaambia mchukulie ili pipa moja la asali mpelekee. Akasema kampelekea ratili 120 za asali. Akarudi yule mama akamwambia, nilikuwa pale ukaninyima, nimeondoka umeniletea asali yote hii, kwa nini? Akasema kwa sababu wewe uliomba kwa kadri ya uwezo wako na sisi tumetoa kwa kadri ya uwezo wetu. Uwezo wetu sisi sio kutoa half lita ya asali, sisi ni kutoa lita 125 za asali, pipa zima. Tunasoma nini kutoka kwa Laith ibn Sa'd? Jawad, Karim, mtu mkarimu. Ule mshairi mmoja wanasema ni Abu Tammam, wengine wanasema ni Zuhair ibn Abi Sulma, anasema tarahu idha ma jitahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu. Kuna watu wengine ukiwaendea kwa ajili ya kuwaomba shida, utaona ule uso wake namna unavyofurahi, utafikiria wewe mwenye kuomba ndio umeenda kumpa yeye. Unajua tofauti kati ya mtu mwenye kupokea na mtu mwenye kutoa. Mara nyingi yule anayepewa ndio sasa, alhamdulillah, ana leo siku yangu umeifanya nzuri bwana, umeniweka mjini leo, umeniheshimisha, maneno mengi kama hayo eh? Na furaha ile, umenipa heshima kubwa bwana, sasa hivi mimi ni boss. Mara nyingine pengine yule ulompa ulikuwa unamsumbua sana, alhamdulillah, sasa nitakuwa nitapumzika. Ah, alikuwa haishi simu, alikuwa haishi kunikera. Eh bwana, njoo, hebu haya chukua nenda. Pengine au uso umembadilika kwa kuwa naona ilikuwa milioni sasa imepungua. Kwa hiyo mwenye kutoa anakuwa kidogo kuliko yule mwenye kupokea, furaha yake ni kubwa kwa sababu amepata. Lakini wanasema bilaksi, wale wakarimu, tarahu idha ma jitahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu, ukimwendea utaona uso wake namna ulivyokuwa na bashasha. Anajua sasa huyu bwana anakuja kuniomba, alhamdulillah, ahlan wa sahlan, nashukuru leo umekuja. Ofisi gani wewe ulikwenda kuomba msaada ukaambiwa tunashukuru leo umekuja? Akamwambia hapo hapo getini hapo msimruhusu mtu yoyote, hasa yule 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 akija hapa, wengine wanakuita marungu, anakuja anapiga marungu tu, wanakuwekea red block. Sasa yeye anasema unamwendea uso wake unamemetuka kwa furaha, kaannaka tu'tihi alladhi anta sa'il, kama wewe ndio umeenda kumpa, kumbe umeenda kupokea. Kisha anasemaje? Anasema taawada basta alkaffi hatta law annahu arada alqabda la tujibhu anamiluhu, amezoea kukunjua kiganja, yani amezoea kutoa. Hata siku akiamua akisema nataka leo nisitoe, ni ufumbe mkono wangu, vile vidole havimuitikii kwa sababu vidole vimezoea kukunjuka kila siku, ule mkono umezoea kutoa. Hata akisema hii leo naiweka akiba, utakwenda kuona mpaka akiba yake ameitoa. Anasema huwa albahr, huyo ni sawasawa na bahari. Min ayi aljawanibi jitahu, bahari utakapoiendea pembe zote zake. Falujjatuhu almarufu waljudu sahiluhu, inajulikana bahari. Bahari ni karimu, haikopeshwi, itakupa kila kinachohitajika. Ndio ilivyo bahari, na huyo mtu ndivyo alivyo.